Secret, behind the secret, nyuma ya siri, nyuma ya siri. Majuto ni mjukuu, ona leo mina juta. Ile imani yangu, wema wangu umeniponza. Niliamini kesho, kesho utakuwa wangu wa ndoto, wa ndoto. Nazipika changamoto nyingi, changamoto niambulie mateso, umasikini mimi nilijitoa kwa hali na mali nilichopata, ili wewe usome. Akabariki mama na ndugu zangu, kesho mimi nikuoe. Behind the secret, behind the secret, behind the secret.
Aha. Niko kwa blog ya michuzi na picha kapiga chose odi insta na vimbaga na picha za chose rider, picha za wadada napenda wakirushaga viuno vya kichaga maskara wakipakaga kamera zikiwaka ujue chose kapitaga.
E bwana we,
Anaitwaga chose rider chalini noma baba la baba, mi nikiwakaga napenda kumulikwaga ni maunyama tu, picha kali anapigaga Chose Rider ni maunyama tu. Nipige picha na shada, nipige picha na Piska Lady Gaga.
Ni maunyama tu.
We Chose Rider, hivi umerogwa? Umempiga picha demu wangu anaoga.
Ni maunyama tu.
Machizi wanaleta soga, wanasema eti uliendaga kuroga.
Ni maunyama tu.
Achana na bodaboda, nipige picha kwenye ndege na kilonga.
Afande, hivi ulikuwa unaonaje ukaachana nayo tu ile kesi ya photograph? Kwa sababu ile kesi inasimamiwa na watu wenye pesa nyingi sana. Isitoshe, ukiendelea kuifuatilia wanaweza kukupotezea kazi yako. Sasa kwa ushauri wangu mimi nilikuwa naomba uachane nayo.
Ni sawa unavyosema, lakini hii ni kazi yangu na isitoshe niliapa kuitumikia. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima nitumikie, na nimeamua kufuatilia hii kesi kwa sababu naamini nitaishinda na siogopi kitu chochote. Yaani siogopi kutokea jambo lolote kwamba hawa watu wana hela wanaweza wakanizuru wakanifanya kitu chochote. Mimi sijali, ninachojali ni kufanya kazi ambayo nimeapa kuitumikia. Alafu kwanza unasahau, mimi sijawahi kushindwa na kesi yoyote ile. Kesi ambayo ninaisimamia mimi kivyovyote vile lazima ishinde. Ndio maana sina mashaka kwenye hilo. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kuhusu mimi.
Okay, sasa kumbuka huko nyuma kuna familia wanakutegemea na una watoto pia. Sasa kufuatilia hiyo kesi, kumbuka utapoteza maisha yako. Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nakuomba achana nayo. Sio, umenielewa afande?
Ni sawa unavyosema, lakini unaonaje hili swala ukaniachia mimi, ukaachana kabisa na hii kesi, uniachie tu mimi hii kesi, sawa?
Play. Sasa nisikilize ndugu yangu. Nimejaribu kuongea naye sana huyu mpelelezi anayefuatilia kesi yako, lakini anaonekana mgumu sana. Ila ambacho nilikuwa nawaomba muwe makini. Sawa sawa. Okay.
Karibu. Naomba umalizie stori yetu ya jana ili niweze kukamilisha ushahidi wetu.
Sawa.
Chozi,
Ndio.
nimekuita hapa
Yeah.
na jambo moja la muhimu sana.
Ndio.
Kiufupi, toka siku ile tumekuja kupiga picha pale na rafiki yangu, mimi nimetokea kukuelewa kweli. Yaani kwamba namaanisha kwamba nimekupenda.
Unajua Nei, kwa dunia ya saizi kukuta msichana mzuri kama wewe alafu yuko single ni changamoto kidogo. Wengi wao wanakuwa tu ni waongo, kisa anataka kuanzisha mahusiano mapya, labda mahusiano ya mwanzo yamemsumbua, anataka kuanzisha mengine, basi atakwambia tu yuko single. Mimi sina uhakika na hilo, ila kama ni kweli unasema kwamba uko single, sawa. Mimi ni nani mpaka nikupinge? Eh? Isitoshe wewe ni mwanamke mzuri, una kila sifa ya kuwa na mwanaume yoyote yule. Mwana. Mi Nei niseme tu ni kwamba wewe umetangulia tu, ila ungechelewa kidogo ungekuta mimi ndo nimeanza, kwa sababu nikikumbuka hata zile moments za kwenda kupiga picha, kikweli nilikuwa ni mwanamke mzuri sana.
Tunakusikiliza maana umetuita hapa kwamba una shida. Hebu tukusikilize sasa.
Ndugu zangu,
Ndio.
leo nina furaha kubwa sana kwa sababu leo ni siku yangu muhimu sana. Kama mnavyojua, mimi nimekuwa na isitoshe mzee wangu kanirithisha miradi yote niisimamie. Hivyo basi, leo ni siku ambayo nitawatambulisha mchumba wangu.
Wow. Bwana, surprise hiyo. Hebu tupe surprise maana isubiri kwa hamu.
Kaka, unajua hicho kitu na mimi nilikuwa nakitaka sana, kwamba leo unataka utambulishe shemeji yangu mimi. Kiukweli itakuwa kitu kizuri sana, na isitoshe mimi nilikuwa nashangaa kwamba nioe kwanza mimi ndio ufuatia wewe, ilikuwa hapana, ila kwa sababu wewe umeoa na mimi umenipa mwanga, na mimi nitafute nini mchumba niwatambulishe kama wewe. Kiukweli nimependa sana.
Mimi nilikuwa na mchumba ambaye nilikuwa namsomesha muda mrefu, mpaka sasa hivi amepata likizo, kwa hiyo amekuja ili kunitambulisha.
Tawile tawile jamani. Mbona uko hujasema siku zote hizo? Kwanza mimi nilikuwa nashangaa. Kwa Jacobo ambao umesoma naye ana mchumba ameoa tayari. Wakina nani wameoa? Wewe mpaka nilikuwa nashangaa kakaangu vipi ana matatizo? Umeasikia ya kakaako ulikuwa unayajua?
Yaani kwanza mimi hapa nilipo sawa. Yaani kwanza nataka nimuone. Kwa sababu gani? Kuna siku nyingi sana unaniambia kwamba na mchumba na mchumba namsomesha, nilikuwa sije kumuona. Ila kwa sababu leo wanataka uje mtambulishe kwetu. Ah bro, utakuwa umeua sana man. Sio jana wewe. Ah! Tunamuwait tumuone waje kwanza huyo.
Sawa, usijali.
Piga zoezi.
Siwezi kweli.
Inuka hivi yani.